Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Kayuni TV? Leo tumetia timu maeneo ya Mlowo ambapo ndipo inafanyika shughuli rasmi ya kuwasha mwenge. Hivi tumepita katika banda la Canaan High School. Tuko na watu ambao watatujuza mengi kuhusiana na Kanani, urithi bora mpe elimu. Tupo Kanani, hebu wasikilize mawili matatu, pengine utajua mengi. Naam, habari njema.
Safi, habari.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Agata Ndile, nipo Kanani Sekondari. Katika shule ya Kanani mimi ni mhasibu.
Huyu ni mhasibu.
Ndio. Kanani Sekondari inapatikana Mlowo, Mbozi, Songwe. Kutokea Mlowo ni kama kilomita 1 mpaka sehemu shule ilipo. Kanani Sekondari tunajihusisha na kutoa elimu kwa ajili ya advanced level. Tuna combination za HKL, HGL na HGK. Na vile vile tuna O level ambayo ina form 1 mpaka form 4. Shule yetu ni ya mchanganyiko, boarding na day, na vile vile ni ya wavulana na wasichana. Gharama zetu ni nafuu sana na ada yetu inalipa kwa awamu 4. Vile vile tunatoa elimu kwa ajili ya watoto wa primary ambapo tunachukua nursery na vile vile tunachukua wanafunzi kwa ajili ya primary. Na wao vile vile tuna wale wanaokaa boarding na wale wanaotokea majumbani. Wale wanaotokea nyumbani kuna wale wanaokuja wenyewe kwa mguu na kuna wale ambao wanakuja kwa ajili ya mabasi. Mabasi yetu wanafanya kazi kutokea sekondari pale kuzunguka Mlowo nzima na vile vile na maeneo ya jirani. Kwa mfano tunafika mpaka Maenje, tunafika Igamba, tunafika hadi Vwawa na sehemu zingine zinazozunguka shule. Hivyo basi tunawakaribisha wale wote wanaopenda kuja kushiriki nasi. Tuna walimu waliobobea wenye uzoefu na kikubwa sana shule yetu inafanya vizuri katika mitihani mbalimbali tunayofanya, na vile vile tumekuwepo katika shule yetu ina almost miaka 8. Kwa hiyo tuna uzoefu wa kutosha na mkurugenzi wetu amewahi kusimamia shule nyingine ambayo ilikuwepo huko zamani. Kwa hiyo ana uzoefu wa kudumu na anatusaidia sana sisi kutuongoza kuweza kufikia sehemu ambayo tunahisi ni sehemu nzuri. Hivyo basi tunawakaribisha wote, tunawapenda sana. Karibuni.
Watoto wa chekechea wanasoma katika mfumo gani, wa Kiswahili au wa Kiingereza?
Sisi shule yetu inafundisha English full time, hatuna Kiswahili. Kiswahili labda somo moja tu la Kiswahili, lakini kila kitu, njia zote za mawasiliano tunafanya kwa English tu, hatuna Kiswahili.
Mtoto wa nasari wa umri upi?
Tunaanzia miaka 3, lakini kama mzazi wale wanaokuwa karibu wanapenda watoto wao watokee nyumbani, anaweza kumleta hata kuanzia miaka 2.5, bado tunaweza kuwahandle na kuwadhibiti. Kwa hiyo tunapenda kuanzia miaka 3 na kwenda.
Hii imewanufaisha namna gani?
Kwetu sisi ni fursa kwa sababu tumekuja kujitangaza. Kama unavyoona banda letu tuko hapa toka tulivyoanza ilikuwa ni juzi, tunaonekana na tutakuwepo mpaka siku ya mwisho. Tunagawa vipeperushi vyetu, tunakutana na watu mbalimbali, tunabadilishana mawazo. Kwa kwetu sisi ni fursa.
Unapenda kuambia nini Watanzania ambao leo wako mbali na eneo hili, wanataka wajue shughuli ya mwenge inaendeleaje, na hata wale ambao kuna uwezekano wasifike leo, kesho na kesho kutwa? Leo hali unaionaje hapa maeneo haya?
Hali ni shwari, ulinzi wa kutosha, mambo ni moto kwa kweli. Mbozi au tuseme Mlowo tumekumbukwa.
Naam, asante. Naam, uko na Jackson Peter Berry kutoka Kayuni TV. Hapa tulikuwa katika banda la shule ya Kanani, Canaan High School, tukipata mawili matatu, lakini pia tukipata mitazamo namna gani wamepokea mwenge ambao unategemewa kuwashwa kesho mnamo tarehe 2. Asante, endelea kutufuatilia upate mambo mengi zaidi ambayo unapaswa kupata hasa kuhusiana na mwenge wa uhuru utakaowashwa hapo kesho. Endelea kusubscribe Kayuni TV.